Mambo vipi wapenzi watazamaji wetu wa kipindi cha Twende Jikoni, kipindi kinachoruka kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili hapa hapa ST Bongo Channel namba ya 161 antena na 401 dish. Kama kawaida yetu, kama desturi yetu, kila siku kila Ijumaa lazima tufanye kipindi cha mapishi, tujifunze mapishi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. Leo nimebahatika sana kuwa na chef, specifically chef, yani yeye kazi yake ni mapishi. So leo jikoni tunapikiwa kitu tofauti kidogo na more professional person. So tungependa ajitambulishe yeye ni nani, anafanya nini, lakini jikoni kwetu leo anatupikia nini. Mambo?
Ah, poa.
Karibu sana jikoni kwetu jamani.
Asante sana, nimefurahi sana kuwa Twende Jikoni. Nimefurahi sana.
Okay. So kwa mtazamaji anayekuona anatamani kujua wewe ni nani, lakini unafanya nini, lakini jikoni kwetu leo umetuandalia kitu gani special?
Mimi naitwa Chef Chuchi, ni personal chef au naweza kusema ya kwamba ni mpishi binafsi ambaye napika vyakula ambavyo nataka mimi, sio chakula ambacho unakifikiria wewe ulichozoea. So ni mtu ambaye naamka na idea zangu mbalimbali kwenye mambo ya kupika. Nimetoka ule upande wa kukalili ya kwamba tukiwa sehemu fulani tukalili tutapika hiki na hiki tu. Mimi nakuja na mtazamo mwingine. Kwa hiyo nabuni kitu changu au nawaza, nachukua idea yule na yule na icombine na kitu kimoja.
Okay. Ala. Okay.
Yeah. Na leo nitaenda kutengeneza pineapple chicken pizza. Na kama mnavyoona vitu vyetu viko hapa pamoja na papai yenye chungwa na maziwa. Juisi hiyo, juisi yetu ya papai, chungwa na maziwa. Nahisi kama nyie pia mlioko nyumbani mnaweza mkaenjoy na mkajifunza zaidi. Najua hiyo papai, chungwa na maziwa itakuwa ngeni, lakini tutaenjoy yote.
Okay, sasa kwenye chakula chetu cha leo na juisi yetu ya leo tungependa watu wajue kwa briefly unatumia vitu gani, viungo gani ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye chakula pamoja na juisi ya leo.
Okay, tukianzia na juice nitakuwa na papai, nitakuwa na pamoja na nanasi, pamoja na maziwa na sukari kama mnavyoona. Na kwenye pizza yetu nitakuwa na chicken breast.
Okay.
Nitatumia chicken breast, inakuwa ni nzuri sana kwenye pizza, hata kama unatumia burger whatever. Na nitakuwa na ngano yangu, nitakuwa na nanasi pia, nitakuwa na berry kama mnazoziona hizo hapa, nitakuwa na parsley, nitakuwa na tomato na kitunguu nitatumia kwa ajili ya sosi. Pia nitakuwa na garlic, nitakuwa na black pepper, nitakuwa na paprika, nitakuwa na salt na nitakuwa na amila kwa ajili ya pizza yetu, bila kusahau cheese.
Okay. Ah, kabisa. So nataka kujua step ya kwanza au procedure ya kwanza ya kuanza kupika pizza yetu, au tunaanza na juice? What do we start with?
Unaonaje ukichagua?
Tuanze, I think pizza ni itakuwa rahisi kuanza nayo.
Itakuwa rahisi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa kuanza pizza yetu tutaanza na ngano. Bakuli letu hili hapa kwa ajili ya kuandaa manda yetu ya pizza.
Okay.
Naweza kupata maji ya vuguvugu?
Of course, tunapata kabisa.
Asante.
Kiasi, tunaambia kiasi.
Sawa. Yanatosha.
Ah, maji ya vuguvugu ni kwa ajili ya nini?
Haya maji ya uvuguvugu ni kwa ajili ya amila na ngano ili unapokanda pizza yako iweze kupata kuumuka kwa urahisi. Kwa hiyo ule uvuguvugu wa moto unalainisha ngano yako kwa urahisi pale ambapo unakuwa unapika pizza.
Okay, sawa. So wakati tunaendelea kusubiri maji yetu yapate vuguvugu kidogo, tungependa uwaambie watazamaji, yaani ulianziaje tukafika kwa chef? Ni kitu gani ambacho kilikuinspire au ni kitu tu ulikuwa unapenda? Yaani mwanzo wake ulikuwa ni upi?
Hiyo ni story so ndefu, ila inafurahisha, baadaye inafurahisha kwa sababu hata jina lenyewe linafurahisha. Chuchi. Wewe mwenyewe utajiuliza Chuchi ni kitu gani?
Okay. Yeah.
Ni Mchina, jina la Kichina umeweka au inakuwa kwaje? Ila Chuchi mpaka mimi kuwa chef ni kwa sababu ya mimi nimezaliwa nyuma ya jiko. Sijaweza kuzaliwa hospitalini.
Okay.
So mjomba wangu alinipa jina inaitwa Kachuchi. Means that mtu katoto kazuri ila kamezaliwa nyuma ya jiko.
Oh, okay.
Sijui unaelewa.
Sawa.
So wakati wa kukua nilikuwa nachukia ninavyoitwa ka. Yaani ile ka nikawa naona kama vile haina maana nzuri. So Mwaka 2016 nilivyoanza kujifunza mapishi, nilianza kuchange ile kaa nikaitoa, nikabaki na chuchi.
Chuchi.
Sasa nitaikuzaje ile chuchi yangu? Ndo nikaa nawaza nini, japo nilisomea ila nikawa sipiki kokote kwa sababu nilikuwa na kazi nyingine nafanya, ila nikaona kwamba 2021, 2021 nikaanza rasmi kuingia tena jikoni, kuchukua idea mbalimbali kutoka kwa mashefu, kutoka kwa food lovers, yani kule kote kote nachukua nini idea.
Yeah.
Na mwaka elfu mbili na kama sio 2022, 23 kulikuwa kuna mashindano ya Mkali wa Jiko, niliweza kuhudhuria season mbili. Season ya kwanza nilikuwa top 12, season ya pili nikawa top 8.
Okay.
Sasa hapo ndo nikasema okay, sasa Chuchi inabidi amke. Na mimi Chuchi nikaibadilisha iwe kama hivi. Chuchi nikaiweka kama slogan yangu ya kwamba chef use ingredients in cooking. So nikaona kwamba hii nikiweka hivi ni kama vile mimi pia itani inspire.
Ah, safi sawa kabisa.
Yani mimi mwenyewe niji inspire, sisubiri mtu mwingine aniambie unaweza, unaweza. So nikaanzia hapo, na always nikiwaga jikoni sio mtu naye kuwa nimebweteka. Sometimes naweza kukuta niko kwenye vituko. Even you unaweza nikakufanya ukawa chef, ukawa unatuandalia menu yetu hii, unatengeneza mwenyewe, mimi nikawa ni host wako.
Okay.
Naona maji yetu yamekuwa tayari sasa hivi.
Ehe, nizime.
Unaweza, yeah.
Ehe, sasa nataka tujue maji inatumikaje.
Okay, sawa. Lakini inabidi nitachanganya haya na kuni.
Na ya, sawa, hamna shida. Niyachanganye hapa au utakuwa unachanganyia?
Changanya. Naweza kupata kifaa cha kuchotea maji?
Maji. Nisaidie, nikusaidie.
Ya, unaweza kunisaidia. Kikombe cha kwanza, cha pili, kinatosha kwanza. Hii pizza watu wana design nyingi sana ya kupika pizza. Kuna wengine wanaanza na maji vya vuguvugu, wanaweka hamira, wanaacha inaumuka. Alafu kuna sisi ambao tuko shortcut. Yaani kishaweka maji, naweka ngano, naweka hamira, naweka chumvi, naweka sukari, nasubiri inaumuka, naandaa vitu vingine.
Sawa.
Sasa tutatumia njia rahisi.
Hiyo njia rahisi. Okay, sawa.
Okay, hapa nitaweka hamira yangu, kijiko cha kwanza na kijiko changu cha pili.
Hii upimaji wa vijiko ni kutokana na ukubwa wa pizza au matumizi yake?
Upimaji wa hamira ni kutokana na wingi wa ngano yako.
Okay.
Unatumia vikombe vingapi, unatumiaje? Alafu kisha nitaweka sukari kijiko kimoja. Nitaweka chumvi kiasi. Mimi nakwambia tutatumia shortcut. So shortcut yangu hii kila kitu lazima nikiweke ili kuokoa muda. Ila pizza ladha ni ile ile, hakuna chochote kile kinachobadilika.
Procedure nyingine ambayo umesema ni unaweka kwanza maji na unga na
Yeah. Procedure ile ya kwanza ambayo watu wengi nahisi huwa wanatumia majumbani ni ile ambayo wanaweka unga, I mean wanaweka maji na hamira kwanza ikae iumukwe peke yake.
Okay.
Baada ya hapo ndio mtu anakuja kuweka nini? Ngano. Sasa hiyo kwangu mimi sijajua watu wengine. Kila mtu unaambiwa ana upishi wake, ana namna yake, ila mimi kwangu mimi naonaga hii ndo nzuri na ni bora.
Ana namna yake.
Nitaweka mafuta kiasi.
Okay.
Mafuta yanasaidia pia kulainisha ngano yetu. Kuna aina nyingi sana za upikaji wa pizza, ila sema watu tunakalili ya kwamba ni staili moja tutapika, sio pizza tu, chakula chochote kile kina aina nyingi sana ya upikaji, ila kukalili kwetu sisi Tunatufanya tunakuwa wa kawaida. Unajua mtu ndo anaweza kufanya wewe mwenyewe unakuwa kawaida.
Okay.
Na pizza, watu wengi tunapenda pizza, watu wengi wanapenda kula pizza, ila mtu akwambia mimi sijui kupika pizza, naona pizza kama vile ni ngumu, inachukua muda mwingi, kwa hiyo sijui nafanyaje.
Ngumu.
Pizza sio ngumu hata siku moja, ila ni basi tu ukijifunza kufanya kitu kila siku itakuwekea urahisi wa kuelewa na kujua. Ila ukisema ya kwamba ngoja nitafanya muda kwa muda na muda, inakuwa changamoto fulani.
Changamoto.
Na baada ya kusubiri hii dough yetu ikae sawa, taiacha kwa dakika kama 15 au 20 ili iumuke. Na pia kuna option mbili. Unaweza ukaiacha kwa dakika 2 iumuke, au iumukie mle mle kwenye oven.
Alafu?
Kwa hiyo maamuzi ni yako.
Oh.
Ndio maana nikasema kwamba tumeamini na kukalili ya kwamba naweza kupata maji nikanawa kidogo. Okay, sawa, asante. Asante. Nilikuwa nakuelezea tumekalili. So ili dough yako iwe vizuri, sio muhimu sana utumie gloves kwa sababu itakuwa inakusumbua sumbua.
Kwa hiyo inabidi unawe mikono.
So watumie mikono. Wahindi siku zote chakula chao wanatumia mikono.
Yeah.
Wazungu peke yetu ndio tunatumia gloves na uma. Okay. Kanda hivi ni rahisi hata wewe.
Kwenye kukanda hapo unakuwa unatafuta ile ulaini au ni unatafuta yani mpaka uwe unga wako uwe tayari kwa ajili ya kutengeneza pizza inakuwepo, inatakiwa uweje yani?
Kwenye kukanda natafuta ulaini wa pizza.
Okay.
Na I mean natafuta ulaini wa ngano kwa sababu ikiwa ngumu mimi itanisumbua na inaweza ikatoka vibaya jikoni.
Okay. Sawa.
Ila ninavyokanda iwe laini itanisaidia mimi hata wewe unayekula
Sawa.
unajua kitu gani tunatumia.
Yeah.
Ongezea tena mafuta, tutaweka tena kwa sababu ya ulaini, ambapo hayo mafuta tukishaweka tutaiacha ndo kwa dakika 10 tusubiri huku inaumuka, and then tunaendelea na sosi ya pizza na kuku.
Tunatengeneza. Sawa.
Mara moja moja, hata ukiwa nyumbani, ukiwa na rafiki yako, mnapika.
Unajifunza vitu kama hivi. Yeah, ni kweli. Tuko tunajifunza hapa Twende Jikoni. Mara kabisa safi.
Yaani unapika vizuri, lakini siku zote ni kwamba ukitengeneza kitu usifanye mara moja ukaacha. Jitahidi kuwa unafanya kila siku.
Unafanya mara kwa mara.
Kama wewe ulivyo modo. Haukufanya mara moja ukaacha. Ulikuwa unafanya mazoezi, unafanyeje mpaka ikafikia hatua sasa hivi kila mtu anasema natamani kuwa kama Moto, natamani kuwa kama wewe. So unaona vitu vilivyo. So hata mpishi, hata wale wapishi wa nyumbani, akifanya kila siku, akijifunza kitu kila siku, anakuwa mpishi mzuri sana, mzuri sana.
Anakuwa vizuri, yeah.
Ila watu tumekalilishwa ya kwamba mpishi ni yule aliyoko hotelini. Kumbe hapana.
Bila kujua kama ukijifunza
Ukijifunza
na wewe pia unaweza ukawa mpishi mzuri tu.
mzuri sana. So nitaweka mafuta kwa ajili ya kulainisha. Tunaona sasa hivi.
Kwa Kwenye upande wa uchef ambao unaofanya ni una specific space unakuwa unapika au huwa unapikia masherehe, yani huwa unafanya kazi, unafanyaje kazi yako?
Mimi na cooking show yangu ila naifanya kwa Instagram.
Okay.
Kwa hiyo kuna studio huwa nipo naendaga kufanya cooking show zangu binafsi. Kama kuna mgeni huwa anakaribishwa anakuja pale, kama nilivyokuambia kwamba jikoni sio sehemu ya kuabudu. Huwezi kaa jikoni umekasirika.
Yeah.
Hii tutaiacha kwa dakika 20 huku tunaendelea na kutengeneza kuku wetu.
Sawa.
So unaweza ukanifunikia and then tukaendelea.
Haya. Tumeshatengeneza unga wetu, tunasubiri umuke kwa dakika 20. So procedure ya pili sasa tunafuata nini?
Procedure ya pili nataka tutengeneze pizza sauce.
Okay.
Pizza sauce yangu ni simple. Yaani mimi ni mpishi ambaye si complicate mambo kwa kweli, nisidanganye, yani si complicate vitu, mbwembwe nyingi siziwezi. Hapa tutatumia nyanya, vitunguu, tutatumia bay leaf pamoja na parsley kwa ajili ya sauce.
Okay.
Naweza nikapata sufuria yeah.
Dogo.
Na mwiko pia.
Haya. Kwa mtu ambaye anaangalia anakula pizza, ni mpenzi wa pizza lakini hafahamu pizza original yake imetokea wapi, unaweza ukampa kidogo story ya pizza au kama unafahamu.
Kwa uelewa wangu ni kwamba historia ya pizza ni Wafaransa. Wafaransa ndio wanaopenda haya mambo, pizza, pasta, mambo ya cheese cheese, kula linakuwa hivi kama mlenda, sisi tulivyozoea mlenda nini. Kwa mimi ninavyoelewa na ninavyojua kwamba pizza imetokea upande wa Wafaransa, japo wazungu pia wanatumia sana pizza na wanapenda pizza.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Okay, asante kwa kuniwekea sufuria langu. Hapa tutaweka mafuta kwa ajili ya kuanza kupika sosi yetu.
Okay.
Yeah. Kama nilivyokuambia ni simple, yani
Haina complications nyingi.
haina, yani kwanza hayo mambo naona kwa kweli ni uvivu. Kwangu mimi anakuwa kama ni uvivu, nitie makorokoro mengi. Kila mtu ana utashi wake katika kupika. Kila mpishi ana utashi wake katika kupika na ana staili yake. Tutaweka mafuta, mafuta kiasi tu, sio mengi sana.
Okay.
Nasubiri mafuta yetu yapate moto hivi. Yakishapata moto, hapa naweka kila kitu.
Aha, hauweki kimoja kimoja, unaweka vyote.
Siweki kimoja kimoja. Yaani kama nilivyokuelezea mwanzo ya kwamba yani shortcut. Hii ndio shortcut yenyewe.
Okay.
Huku ukiwa nasubiria mafuta yapate moto kwa ajili ya kuweka vitu vyangu kwenye sufuria, nataka tu tunatengeneza chicken ambayo tutaweka pia kwenye pizza. Kama nilivyosema ni chicken pineapple pizza.
Sawa. Pizza. Okay.
Kwa hiyo hii kuku pia atatumika.
Nikusogezee kidogo.
Asante. Naweza kupata kisu? Hiki hapa. Asante. Huku mafuta yamechemka. Fanya hivi. Yaani naogopa mafuta eh. Kuna muda unakuta mpishi anajichanganya, anaweka mkono kwenye mafuta.
Okay. Kwa hiyo hapa tunaweka, ameweka vitunguu, ameweka nyanya.
Kwa naweka vitunguu, naweka nyanya, naweka parsley yangu hii hapa, majani haya.
Okay. Haya inatumika kufanya nini?
Haya ni yanaleta ladha, ni flavor tu kama ambavyo watu wanavyotumia cotmil, coriander ndio hiyo hiyo cotmil. Okay, baada ya hapo tatia ili jani langu bay leaf. Hivi tutasaga, lakini hii bay leaf nitaitoa kwa sababu ni jani kavu.
Okay.
Nilete ile harufu na kwenye sosi yetu.
Kwa mtu ambaye hana sasa hiyo bay leaf anafanyaje?
Kwa mtu ambaye hana bay leaf, mimi nimetumia, sio wote wanatumia sosi, I mean Sosi ya pizza unaweza ukatumia chochote kile unachokitaka.
Ah.
Ni wewe, kuna wengine wanatumia carrots, kuna wengine wanatumia hoho, yani ni wewe tu unachokitaka.
Okay.
Nitaweka garlic yangu kiasi, na pia na chumvi pia. Hii tunaisaga hapa, tutaacha ichemke kwa dakika kama 2 au 3. Baada ya hapo tutaiacha kwa muda huo mchache, kisha tunaiblend.
Nimeona kwenye ukataji wako wa viungo kama nyanya, karoti, I mean nyanya na vitunguu, nyanya haujamenya na umekata kwa ukubwa, lakini pia vitunguu vimekata kwa ukubwa. Ni namna ya mapishi au kwenye kutengeneza sauce pia unaweza kufanya hivyo? Kwa mtu ambaye anaangalia nyumbani hafahamu, ingekuwa ni vizuri kumuelezea.
Nikirudia kule mwanzo ni shortcut. Alafu kila mpishi ana style yake ya upikaji. Mimi ndo style yangu, kwa sababu hivi nitavi blend.
Okay. Ah, okay.
Kwa hiyo kama na blend sipasi kumenya wala kukatakata, ila nitakachokifanya ili jani bay leaf, kwa sababu hii ni kavu, siwezi nikai blend, kwa hiyo itabidi niitoe, alafu vilivyobaki vyote na visaga.
Sio haja ya kukatakata ya. Uitoe. Sawa.
Kwa hiyo hata ukiwa nyumbani unaweza ukafanya hivyo, haina haja sana ya kucomplicate mambo ukasema nimekosea, umefanyaje. Unapokosea pale ndipo unapotengeneza tena.
Elewa zaidi. Sawa.
Yeah. Dakika 2 zikiisha, tutazima, tutaacha inapoa kidogo and then tunasaga. Sasa hapa tunaendelea kwenye wakati wa kuku.
Sawa.
Kuku wetu huyu hapa. Sasa huyu kuku style ya pizza tutakayomkata ni, kuna style nyingi, kuna wanaokata cubes, kuna wanaokata julienne, kuna style nyingi sana. Sasa mimi nitakata style ya cubes ili ambapo nikipika inakuwa rahisi kuweka kwenye dough yangu ya pizza.
Sawa. Ulisema kwenye utumiaji wa kuku unachagua chest, kifua.
Ndio.
Sababu ni una mnofu au sababu kubwa ni nini?
Kwa sababu ina mnofu na haisumbui.
Okay.
Na hii pia mnofu huu huwezi ukatumia tu kwenye pizza. Chicken breast inaenda sehemu nyingi sana. Unaweza ukatengenezea burger.
Okay.
Ila zile nyingine drumsticks, sijui wings, hizo pia zina kazi yake. Huwezi ukazitia kwenye nini?
Kwenye pizza.
Kwenye pizza.
Okay.
Kwa hiyo kila kiungo kwenye cha kuku kina kazi yake maalum.
Okay.
Yeah. Kuna kingine utataka watazamaji wajue kuhusiana na pizza, waelewe kuhusiana na pizza au wewe binafsi?
Sawa. Ah, okay. Kuna mtu ambaye labda hali pizza ya kuku, hali kuku, labda tuseme mwingine hali nyama ile nyama nyekundu like ng'ombe, anataka kula pizza. Kuna pizza aina gani nyingine tofauti na pizza zenye mboga labda ya nyama?
Okay, sawa, nitakujibu kama ifuatavyo. Kwanza tuangalie huku.
Sawa.
Unaweza kunisaidia?
Yeah.
Okay, majibu yangu ni kwamba pizza zipo za aina nyingi sana. Wale ambao hawatumii nyama yoyote ile nyekundu, kuna pineapple pizza, kuna ham pizza. Unaweza ukaenda supermarket kuna ni kama vile nyama ila sio nyama, inaitwa ham. Unaweza ukatumia hiyo, unaweza ukatumia vegetables, unaweza ukatumia karoti, vitunguu, nini kama, ila tu cheese iwe.
Sawa. Kwa hiyo, Ah, hiyo ndo ya muhimu.
Kinachobeba pizza ni cheese.
Okay, sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ni kutokana na mtu mwenyewe anapendelea hali ya aina gani.
Ndiyo kabisa, ni kutokana na mtu anapendelea kula pizza ya namna gani, yenye ladha gani.
Okay.
Yaani issue ni ladha.
Okay.
Yeah. Kwa ndo kama hivyo.
Na procedure zote ni kama tu hivi, ama tofauti ya procedure? Kuna pizza aina fulani tofauti?
Kuna zenye procedure tofauti.
Kuna sio sana, yani hamna utofauti sana, ila maandalizi ni yale yale. Sema tu ni nini unataka kutumia.
Okay.
Kitu gani ambacho wewe unaona unataka kukitumia hicho ndo kiwe kizuri kwako. Huku nahisi itakuwa iko tayari.
Tunatoa nikupe ya brand.
Unaweza ukaifunua ili ule mvuke ule kwanza ule wa moto uweze kufanyaje kutoka, alafu tu blend.
Utoke. Haya, kwa ni epue.
Epue tu. Asante. Hapo unaweza ukawekea ile flampeni nyingine ya kuku. Yaani hapo tunaenda moja kwa moja, kome kwa kome.
Okay. So kwa kuwakumbusha watazamaji ambao ndo wanajiunga na sisi sasa hivi, ungetuambia procedure ya kwanza tulioifanya mpaka procedure sasa hivi ambayo tunaenda kuifanya.
Okay, sawa. Mwanzoni tumeanza kwa kutengeneza dough yetu ya pizza, ambayo dough yetu tumetumia ngano, tumetumia mila, tumetumia sukari kidogo, tumetumia na chumvi kidogo.
Na mafuta.
Sukari unatumia kwa ajili ya ladha kidogo na mafuta kwa ajili ya kulainisha ngano yetu.
Sawa. Sawa.
Na procedure ya pili ni ile ya sauce, pizza sauce. Pizza sauce yangu ni simple, haina mambo mengi, ni kitunguu, ni nyanya, parsley na bay leaf. Baada ya hapo ikishapoa kwa muda mchache tu tunasaga.
Sawa. Tutasaga. Sawa. Sasa hivi tunafuata ipi tukiwa tunasubiri?
Hapa sasa hivi tunatengeneza kuku, tunamtengeneza kuku wetu ambaye huyu kuku ataingia kwenye pizza.
Sawa.
Na nasi tayari iko hapa.
Kwa utamweka kuku pamoja na nanasi.
Huyu ano, nanasi nitamganishi juu. Wakati ile nikishaiandaa pizza yangu nanasi naye na top up kwa juu.
Okay. Sawa.
Ndio. Unaweza kunisaidia tissue. Asante. Na kuku yangu pia haina mambo mengi, ila tu ladha. Naweza nikawa nasema vitu vyangu havina mambo mengi, ladha. Ladha ndio inayobeba chakula.
Ndio.
Nitaanza kwa kuweka mafuta. Mafuta nikiweka sitosubiri sana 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 yachemke. Kwa sababu gani? Ili pishi langu la pizza la chicken pineapple sitaki liwe lenye mambo mengi ambayo utatumia masaa 6, utatumia nini, ambalo mtu yeyote yule akiwa nyumbani
Akiwa anahitaji kula pizza, anaweza akajitengenezea tu.
anaweza akajitengenezea. Yani nitaweka kuku. Kwa nini naweka kuku pasipo kumwekea viungo?
Sawa.
Mimi ndo utaratibu wangu, napenda kwa sababu zile ladha za kuku na viungo nivisikie kwenye pizza.
Ah. Okay.
Kwa hiyo nitaweka vipande vyangu vya kuku. Nikishaweka vipande vyangu vya kuku hapa sasa, mimi ndo naweka mambo yangu.
Okay.
Nitaweka black pepper, nitaweka garlic, nitaweka chumvi. Unaweza ukauliza swali ya kwa nini nimefanya hivi, ni tofauti na ile mpaka uanze uweke pembeni, umarinate, ufanyeje?
Uanze kwanza kuma nani marinate, yeah.
Mpaka kupika hivi nilishi kujaribu ya kwamba ladha yake inatokaje.
Yeah.
Je, nipike kwa kukalili ya kwamba kabla sijaanza kupika na nili nianze ni marinate kwa muda fulani, umeona?
Marinate kwanza.
So baada ya kuona kwamba ladha inakuja ile ile tu, nikasema okay,
Hamna shida tu, mbona naweza nikatumia na njia hii.
nikasema nitatumia hii njia ambayo itakuwa ni rahisi kwa mtu mwingine kufanya.
Aha.
Tutaweka na coriander, wengi wanaita dania, wengine wanaita giligilani. Kwa hiyo hii tutatumia ya unga.
Aha. Sawa.
Ina ladha, ina harufu nzuri sana sana kwenye chakula.
Pia tutatumia paprika. Hii ni pilipili hoho nyekundu kama ulishai kuiona, ila kama hauna nyumbani usijali, unatumia kile ulichonacho, ili hali tu usikose cheese.
Okay. Cheese. Ah, yes.
Yaani pizza ni cheese, haina kitu kingine zaidi ya cheese. Ukiwa na cheese yako simple kabisa, ila kama hauna cheese hapo utakuwa unatengeneza chapati ya kuku.
Okay.
Kunakuwa namna
Kwa kiungo cha muhimu sana ni cheese.
ni cheese
Hivyo vingine unaweza ukatumia ambavyo wewe unavyo.
wewe mwenyewe ambavyo ulivyo navyo.
Okay.
Tutaweka pia berries, jani letu la berries kama nilivyokuambia kwamba hili linaleta harufu kwenye chakula.
Harufu, yeah.
Wahindi wanaita aroma, wanalipenda sana hili jani.
Okay.
Yeah. Unaweza ukachukua kimoja ukaonja ukajiuliza hii ladha chumvi imesikika, haijasikika. Kuna mtu mwingine anakuambia kwamba sio lazima kuonja jikoni, wewe utatutolea maboko jikoni na ukitutolea maboko tutakukimbia. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokuwa jikoni, lazima uonje kile kitu unachokipika ili uweze kujua kina ladha au hakina ladha.
Sawa.
Okay? Yeah. So unamwona huyu chicken breast ana mambo mengi.
Yeah.
Huku kukishaiva.
Ah, okay.
Yaani hapa kwa kuwa yakishaiva tunamwacha anaendelea kidogo viungo kuingia.
Okay.
Tunaangalia chumvi yetu imekolea.
Nimekiacha kipoe kwanza. Kwenye upande wa pizza naona kila kitu kinatengenezwa pembeni and then ndo kitakuja kuwekwa pamoja, au kuna kitu ambacho kinatengenezwa pamoja
Kila kitu kinatengenezwa pembeni, kinakuja kuwekwa kwa pamoja.
alafu kitakuja kuwekwa. Sawa.
Ndio. Yaani pizza haina mambo mengi sana, ila tu sisi ndo tunaona ina mambo mengi, kwa sababu unaweza kusema mimi sina oven, tatengenezaje?
Unatengenezaje kama mtu hauna oven?
Unatumia jiko.
Unatumia pan yani.
Yeah.
Unakuwa sana unafanyaje? Una regulate moto au?
Una regulate moto, halafu kuna vitu fulani ni kama vile naweza nikakuelezea, ni sahani fulani unaweza ukaiweka hapo and then unaweka zile sahani za keki, unaweka ile pizza yako, alafu unafunika, una set moto na unaangalia kwa muda gani.
Okay.
Tuambie chumvi imekolea.
Chumvi imekolea.
Imekolea. Hapa tutasubiri iendelee kuchemka.
Sawa.
Sasa kama naweza kupata blend kwa ajili ya kusaga sosi yetu. Kama mnavyoona kuku wetu ndo hivi anakaribia kuiva. Akishaiva tunaenda wapi?
Tunaenda?
Akishaiva tunafanyaje? Kwa sababu nilikuelezea. Mwanafunzi umesahau.
Ehe, tunafanyaje?
Akishaiva tunasubiria sosi yetu iwe tayari.
Sosi. Tunamchanga.
Kule vitu vyetu vitakuwa vimeumuka,
Kwa hiyo tunakuja kuchanganya sasa.
tunakuja kuchanganya.
Okay.
Yeah. Nitatumia hizi kusumbue.
Haya.
Nilisema tutatoa hii bay leaf.
Kwa sababu ni ngumu sana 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 kusagika. Unaweza kunisaidia gloves ile ya kuvaa kushikia kitu chenye moto? Asante. Hii inatusaidia tusiweze kuungua.
Inatosha kuungua.
So tunaweka nyanya zetu huku, unaweza kawa unaendelea kutugeuzia, uangalie ladha yake ipoje, maana muda ule ulionja awamu ya kwanza, sasa inabidi ujue aha, sasa kuku ukimpika wa pizza inabidi ladha ikolee kabisa, yaani kile kiungo unachokipika ukisikie.
Inabidi ukisikie.
Okay. Tayari tutafunika jagi yetu hii, tutaitumia kama kutakuwa na ulazima. Hii tutatumia kama kutakuwa na ulazima wa kutumika.
Sawa. Tuiweke tu hapa ili tufunike hapa juu juu.
Pia sosi yako unaweza kuonja sosi yangu ipoje, kwa sababu kinachobeba ladha zaidi ni sosi. Sosi kama ina ladha, kuku ana ladha, kuna mtu utakuwa umemkimbiza, hataweza kuelewa. So kama unavyoona sosi yetu hii hapa iko tayari, kuku wetu huyu hapa yuko tayari, naweza kupata ile ngano yetu.
Okay. Mtazamaji wetu, kama unavyoona, tumeshafika kwenye procedure yetu ya nne, ambayo procedure ya kwanza tulitengeneza ngano yetu, procedure ya pili tukatengeneza sosi yetu, na ya tatu tukatengeneza kuku wetu. Sasa tunataka kujua dada anatuambia procedure ya nne ni ipi hapa sasa. Tuambie.
Kwanza usiniite dada, Chef Chuchi.
Okay.
Procedure ya nne sasa, ngano tayari imeshaunga kama inavyoonekana hivi. Nitaenda kuseti moto wangu nyuzi 200.
Okay.
Baada ya kuseti moto wangu nitaweka sasa doo yangu ile kwenye pani hapa.
Sawa.
Nitaseti moto wangu 200. Moto unataka uwe wa juu na chini ili pizza iweze kuiva.
Okay.
Seti hapa na nitaweka kwa dakika 20. Naweka kwa dakika 20 tu.
Sawa.
Nitatumia hii hapa kwa sababu ya nataka pizza isiwe ya mduara, nataka iwe kama ya pembe hivi.
Pembe hizi nne.
Ili kila mtu aweze kula na kuenjoy.
Okay.
Tusijibanie kwenye kula kwa sababu maisha sio marefu, ni mafupi.
Okay.
Nitaanza kupaka mafuta ili siweze kushikia. Kuna zile pani za pizza zenyewe unaweza ukatumia kama uko nyumbani, unaweza ukanunua. Kama hauna utatumia ukatumia hii.
Unaweza kutumia hii ambayo iko nyumbani.
Hakuna chochote kinachoshindikana.
Sawa.
Kisha mafuta yapo kwa sababu
Isishike kwa chini. Okay.
So baada ya hapo naomba ninawe mikono yangu.
Sawa.
Kwa nini ninanawa mikono? Kwa sababu Natumia mikono kukandia hiyo dough.
Unga wetu.
Ehe. Ili iwe rahisi nitakapofanya fanya hivyo mtu unaweza kuelewa kwa urahisi. Na hii hatutumii sukumio kwa sababu sio chapati, ni pizza.
Sawa. Yeah. Sawa.
Okay. Kama unavyoiona hii hapa. Okay. Unaweza kunisaidia kidogo kusogezea. Hii unaweza kunitolea. Hii pia unaweza kunitolea. Unaweza kunisaidia kisu kama utakuwa nacho.
Sawa.
Okay, asante. Sasa nataka unikatie ile hii au tutatumia hivi.
Nikukatie? Okay, sawa.
Baada ya hapo sasa tunaiweka hapa, tunafanya hivi.
Unatumia tu mikono kutengenezea.
Unatumia mikono kutengenezea.
Okay.
Ukiona kama inakuwa ndogo, mbona haiwi kubwa kama mimi ninavyohitaji, kwa sababu unakuwa umekata unga mngano pembeni, unaweza ukaiongezea.
Ndio. Kaongezea. Kwa hiyo unatumia tu mikono yako kutengeneza shape.
Tumia mikono yako kutengeneza shape, ni wewe mwenyewe utakavyohitaji shape yako iweje.
Sawa.
Kama shape hii ambayo nilisema ya kwamba nataka iwe box, unaweza hata mkaa watu 6, watu 7, inategemea na ukubwa ya.
Iwe box. Okay. Kwa hiyo pani yako unayotumia.
Ehe. Hakuna kinachoshindikana kwa mpishi. Mpishi ana design nyingi sana. Akiona plan A imefeli, atatumia plan B.
Anatumia plan B.
Sio mpishi, mtu yoyote yule. Plan A ikifeli, anatumia plan B. Tuna massage, tuna ukandakanda ili
Utoshee kutokana na shape.
utoshee kutokana na shape ambayo mimi nimetaka iwe. Kuna wapishi wengine wanapenda nanili yao iwe nyepesi huku chini, kanakuwa kepesi sana. Kama ulishai kula pizza namna hiyo, inakuwa nyepesi alafu huku inakuwa pamejaa.
Yeah. Ndo panakuwa panene.
Kwa hiyo pizza ni ile ile, ila tu upishi wako wewe mwenyewe utakavyoamua, iwe nene, iwe nyembamba, iwe staili gani. Naweza nikapata fork.
Uma.
Yeah. So, ndio hivyo. Kwa nini mimi nataka nitumie uma? Ni kwa sababu nataka pizza yangu hivi vizuri kwangu mimi.
Sawa.
Kwa hiyo nitachokifanya hapa, nitachukua uma, nitaanza kutoboa toboa.
Kutoboa toboa. Okay. Hapa inasaidia kupata moto upite.
Ehe, kwa sababu doo letu ni nene.
Nene.
Ingekuwa nyembamba haina haja, ila kwa kuwa ni nene inabidi nifanye nini?
Haina haja.
Nifanye hivyo.
Sawa.
Okay, sasa step inayofuatia ni sauce. Sauce yangu unaweza ukafanya hivi, alafu sasa nasambaza.
Alafu nasambaza.
Kuna mtu mwingine utaona sosi yake nyekundu, kuna mtu mwingine utaona sosi yake sio nyekundu, kuna mtu mwingine yani sosi ni wewe tu na viungo gani umetumia.
Ni kutokana na viungo. Okay.
Yani kiungo
Kwa mtazamaji ambaye ndo anajiunga na sisi hapa, angependa kujua ni vitu gani ambavyo umeviweka kwenye sosi yako wewe.
Okay, kwenye sosi yangu vitu ambavyo nimeweka ni vitu kama vinne. Ni nyanya, kitunguu, nimetia nyanya, kitunguu, parsley, bay leaf, garlic kidogo, kitunguu saumu kidogo tu pamoja na chumvi.
Sawa.
Yeah. Kama unavyoona kuna watu wanapenda sosi iwe imejaa sana. Sasa sidhani kama inakuwa inapendezea kwangu mimi, lakini kama sosi imejaa sana,
Kama mtu anapendelea anaweza akaweka.
kama mtu anapendelea anaweza kuweka. Naweza kupata ile cheese yetu kama itakuwa iko tayari.
Yeah.
Basi mimi nitakuwa naendelea. Okay.
Sasa hivi nisuuze sahani.
Hii wiki tutaitumia. Okay. Tayari hapa sauce tayari. Naweza nikapata zile gloves kwa ajili ya kuweka kuku. Asante. Asante. Hapa kinachofuatia ni kuku, si nilimkata cubes. Sasa
Unamsambaza tena.
namsambaza hivi ili asikae sehemu moja tu.
Okay.
Si unaona haina mambo mengi. Ni wewe tu kujiandaa basi.
Kujiandaa kisaikolojia.
Yaani haina mbwembwe wala haina mambo mengi. Na mtu yoyote anaweza kupika, hata mabachela wanaweza wakapika wakiwa majumbani, hata wanachuo pia. Tukwambia mimi unaweza.
Sasa kwa hapo mtu labda anayetaka nyama ya ng'ombe ndo anaweka nyama ya ng'ombe. Kama kuna mtu anataka labda yale ya vitu tofauti ndo anaweka hicho kitu ambacho anataka kukisikia kama ladha yake ya pizza, si ndio?
Yeah, chochote kile unachokitaka wewe. Ndio kuna vegetables,
Yes.
kuna hizi nyama nyama, kuna ile ya ham. Yaani ni wewe tu unataka kitu gani kwenye pizza yako.
Kitu gani?
Hata yenyewe tu ukiwa na sosi ukaweka cheese basi unaweza ukala. Yaani ni maamuzi yako na ulivyojiandaa na mfuko wako upoje katika kutengeneza. Ngoja tuijaze nyama kwa sababu ni kwa ajili ya nyama.
Sawa.
Okay. Hapa tayari. Kinachofuatia hapa naweka pineapple zangu.
Sawa.
Chukua pineapple. Pineapple ni ladha tu, yani kama vile unavyotia kitunguu, unabadilisha ladha tu ya kitu unachokipika.
Ladha tofauti. Sawa.
Hata embe unaweza kutumia, ni wewe utataka utumie ladha gani au tunda gani.
Ladha gani yani?
So baada ya hapa nitaweka hapa pembeni. Naweza kupata cutting board.
Yeah.
Asante. Sasa hii hapa cheese Haijaganda sana. Ingekuwa imeganda tunge Sasa hapa ambacho kitu nitakachokifanya mimi cha haraka haraka hivi, taikata.
Ungesagia.
Unajua hata cheese pia unaweza ukatengeneza nyumbani. Ni maziwa tu.
Maziwa ya kawaida.
Maziwa ya kawaida ya ng'ombe. Ni wewe tu unaweza kutengeneza ukiwa nyumbani.
Maziwa ya ng'ombe unafanya unagandisha?
Maziwa ya ng'ombe unaweza ukachukua ukayachemsha. Ukishachemsha unaweka kwenye vinegar hapo, unachemsha, unatia zako vinegar. Ukishaweka zako vinegar unasubiri sasa yatokote. Yakishatokota unachukua sasa unamimina au unachuja.
Okay.
Kwa hiyo kile utakachokichuja wewe cheese yako inakuwa iko tayari. Haina kazi ila sema ndo
Ukishakichuja unaweka kwenye sehemu alafu unagandisha.
Ehe, unagandisha kwa muda unaotaka wewe. Ndio maana utakuta mtu anatumia kama hivi, anaweka kwenye mkate wake, anakula. Basi inakuwa tu hivyo kawaida. Na raha ya pizza ni cheese.
Okay.
Ukibania cheese sio kwamba ni mbaya, itakuwa ni nzuri pia, ila Ni muhimu iwe pia ya kutosha kidogo.
Ni muhimu iwe ya kutosha.
Na cheese
Kwenye uwekaji wa cheese unakuwa kuna, kwa mtu ambaye afahamu anaweka kiasi gani? Kwa mfano kama wewe hapa unaona umeweka baa nzima hiyo, kwa mtu ambaye labda anataka iwe kiwango ya kawaida isiwe kiasi, ni kutokana na ukubwa wa pizza au
Ni kutokana na ukubwa wa pizza? Na pia kwa sababu gani hii imeingia nyingi? Kwa sababu ya hatujaweza Haijawa Kwa hiyo hiyo yawezi kufanyaje ikaweza kukaa kidogo, kwa hiyo inabidi nikate.
Hatujasahau. Okay. Haijawa ngumu kwa ajili ya kusaga.
So baada ya hapo nitapaka mafuta yangu pembeni huku ili siweze kuungulia sana sana sana. Paka mafuta pembeni.
Sawa.
Ikiwa tayari sasa naenda kuweka kwenye oven. Fungua oven yangu. Naiweka layer ya juu kwa sababu nimesha seti moto muda mrefu.
Moto.
Kwa hiyo hapa nitatumia dakika 15 20, pizza yangu itakuwa iko tayari.
Itakuwa tayari.
So huku tukiwa tunasubiri pizza iendelee kuwa tayari, tunaweza tukatengeneza ile juisi yetu.
Tutatengeneza juisi. Sawa.